Wakaazi Wa Chepkube katika eneo bunge la Mlima Elgon waliungana na taifa katika maadhimisho ya Siku ya Kitaifa ya Punda, huku kauli mbiu ikiegemea utunzaji wa wanyama hawa muhimu kwa maisha ya jamii vijijini. Kwa sasa, serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanatoa wito kwa wananchi wote kuwa macho dhidi ya wizi wa punda na kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama.
Donkeys are actually taken good care of. So what we do is to propose value to the donkey keepers and owners. Please don't lease out your donkeys. Use the donkeys to bring you income. Let the donkeys contribute to food security, nutrition security, income, and even access to water. So when you use your donkey, we've seen farmers moving from a daily income of 100 by leasing out or 200 by leasing out the donkey to earning actually over 500 to even 1,000 per day by now utilizing the donkey. The donkey brings farm inputs, the donkey has manure, the donkey fetches water, it supports the women and girls to actually do other chores that would keep girls out of school.
Closure of the slaughterhouses. Hapo mbeleni kulikuwa na ma butcher ama mahali pa kuchinjia ya punda, moja Naivasha, ngine hapo na Mogotio, ngine Turkana na sijui ingine ilikuwa wapi, Kilifi. Na wakati silipo hizo mabucha ama slaughterhouse ya punda ilifungwa, sasa watu wakaanza uwizi wa mifugo, wanaiba punda usiku, wanaenda kuchinja msituni. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu mbili ama tatu ambaye inasababisha hiyo changamoto ya wizi wa punda. Kwanza ni nyama, watu wanachinja hiyo punda, wanaiba wa kuchinja kwa kufanya nini? Nyama kukula. Hiyo ngozi ya punda inatumika kutengeneza madawa aina mbalimbali ambayo inatibu mwili, hata wanasema inarudisha miaka. Kama mimi nikimeza narudi kwa chini miaka inakuwa under 16 na inanipalisha kwa brown. Wanasema hiyo dawa pia wanatengeneza dawa inaitwa Ejao ambayo wanasema inaongeza nguvu hasa kwa wanaume. So kwa sababu ya hiyo muhimu ndio naona uwizi wa punda inafanyika, na tumekuja pia kuangalia vile tutafanya nini ili mapunda zetu zisipungue.